Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Rais Bibi Taudensia Mpanzi alikuwa amewakamata Mama Tana pamoja na vijana wengine ambao walikuwa wanasambaza taarifa kwamba yeye alikuwa ni changudoa na asingefaa kabisa kuwa rais wa nchi hiyo. Rais akawa anamwambia kwamba nilikuamini sana Mama Tana na ndio maana sikutaka hata kuja kuingilia kwenye biashara yako kwa sababu nilikuwa naheshimu sana muda ambao tulifanya kazi pamoja, licha ya kujua kwamba biashara hiyo ni haramu kwa nchi yetu. Sasa ni kipi ambacho kimekufanya mpaka uanze kuwapa watu taarifa zangu? Ina maana naona wivu sana mimi kukaa hapa. Ina maana kwamba hutaki mimi kuwa rais wako, bali unatamani niendelee kuwa changudoa tu kwenye danguro kisha uniuze tu kama nilivyokuwa unanitumikisha kwa wanaume wakati ule, sio? Hapana mheshimiwa, sina maana hiyo. Maana yako ni ipi labda? Ni kwa sababu ya pesa tu. Kuniuza kwa yule Fezuli ulilipwa kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa hiyo ukaona kabisa hazitoshi, yani mpaka ukaamua kuanza kutaka kuniteketeza kabisa. Nisamee sana, ili halitajirudia tena. Na hapa nawachukia sana wanadamu ambao huwaga wanafanya makosa wakiwa wanauelewa wao kabisa, alafu wanategemea kulitumia neno samahani ili kujiweka kwenye mstari wa kutia huruma. Hivi unahisi kama mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwenye msamaha labda? Aliongea kwa sauti akiwa anaweka mkono wake karibu na sehemu ambayo alikuwepo Brandina. Brandina kama ametoa bastola haraka sana kumkabidhi mheshimiwa huyo, ambapo alichukua na kuwapiga vijana wawili na risasi kwenye vichwa vyao, hali ambayo ilimfanya hata Mama Tana kuzidi kutetemeka sana. Na wale vijana wengine wawili ambao walikuwa wamebakia wakiwa wako pembeni wasiamini kile ambacho walikuwa wanakiona mbele yao. Naweza kufanya lolote lile ambalo unalitaka wewe mheshimiwa, ila naomba tu sana usiniue. Kazi yako ni rahisi sana hapa. Na kurekodi video uongee ukiwa kawaida tu bila kuonesha wasiwasi, kisha uelezee ukweli wa mtu ambaye amekupa hii kazi, ambaye bila shaka ni Dennis mwenyewe, na utengue kalio kuniomba msamaha, na baada ya hapo nitafikiria kama naweza kukusamea au vipi. Asante sana mheshimiwa. Mwanamke huyo hilo kwake alihesabia kama ni msamaha ulikuwa umetoka tayari. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuongea kila kitu ambacho alikuwa ameambiwa akizungumze. Lakini hata baada ya kumaliza kufanya hivyo, aliuawa pamoja na wenzake, kwani hao ndio ambao wangeanza kutafutwa na vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinahitaji kupata ukweli. Taarifa ilikuwa imesambaa sana ikimuhusu rais wa nchi ya Tanzania Taudensia Mpanzi. Sijawahi kumwamini mtu muongo hata siku moja. Aliongea kwa akiwa anatoka ndani ya chumba hicho na kumrushia bastola Blandina kama ilivyokuwa mwanzo. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami katika sehemu hii hapa ya 6 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri Jiji la Kamari. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kwa haraka zaidi yote mpaka mwisho kabisa ndani ya S-Mix App sasa hivi, au kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Kaka kutulia ni kujuze nini ambacho kinajili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Jiji la Kamari. Tunaendelea msikilizaji. Kulikucha asubuhi na mapema sana, asubuhi ambayo ilikuwa ni na habari motomoto kwenye peji zao za udaku, wakiwa wanajinasibu kwamba walikuwa na habari motomoto kuwafikishia raia sehemu mbalimbali. Ni asubuhi hiyo ambayo walikutana wanaume ambao sura zao hazikuwa na furaha hata kidogo. Walikutana watu ambao mioyo yao ilikuwa na hasira mno, kwa sababu walikuwa wameguswa sehemu mbaya sana ambayo ilikuwa inagusa maslahi yao moja kwa moja. Kiongozi, tumekuja hapa na tunakuheshimu sana, lakini tunashangaa unafanya nini mpaka mambo kama haya yanatokea tena chini ya mwanamke? Unamaanisha kwamba umeshindwa kutuongoza na unahitaji tuchange mtu mwingine wa kusimama hapo kwenye nafasi yako? Alifoka mwanaume mmoja ambaye alikuwa na kichwa kikubwa sana na tumbo kubwa ambalo liliashiria ulafi wa kula aliokuwa nao, na alionekanika kuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na utajiri mkubwa sana kwa jinsi ambavyo alikuwa anajiamini. Kuja kwetu hapa tunahitaji kujua kwamba ni hatua gani inafuata na maamuzi gani ambayo umeyachukua ili kuweza kuokoa mali zetu. Tuandaa kujua nini mwafaka wetu baada ya hili, maana inaonekanika kwamba huu ni mwanzo tu wa mambo mengi sana mabaya ambayo yanaenda kutokea, kitu ambacho kitafanya tupewe hata kesi ya hujumu uchumi mwisho wa siku, tuchukuliwe mali zetu zote. Haisemi sipo tayari kabisa kuweza kurudi Karume kuuza mitumba.
Kwangu mimi nadhani hapa tunapaswa kuweza kumua huyo mwanamke kwa sababu jinsi tunavyompa muda zaidi anazidi kuhisi kwamba anatumudu na huenda atapiga hatua nyingi sana ambazo sisi tutakuwa tunajifanya kwamba tunawajanja kumzuga, ila huenda yeye katuzidi na anatuona kwamba sisi ni kama marafa tu. Kama mmekosa watu wa kuweza kuifanya kazi, tuna watu wengi sana ambao tunaweza kuwaingiza kutokea huko nje ya nchi wakaja kuifanya hii kazi na tujulikane kabisa kwamba sisi ndio wahusika. Ila kusema kwamba eti huyu malaya aendelee kuliongoza ile taifa, hapana. Mimi siungi mkono kabisa hiyo hoja kabisa yani. Anatakiwa kutolewa tena, ikiwezekana aletwe mbele yetu hapa, na anayeweza ambaki kabisa na kurekodi ili iwe ni funzo kwa mjinga mwingine ambaye atatamani kuja kuanza kutuzunguka kwa hapo baadaye. Zilikuwa ni kauli tofauti tofauti za wadau ambao walikuwa wamefika kwenye mkutano na Dennis Kijazo kama alivyokuwa ameagiza, huku akiwa anawasikiliza kwa umakini sana na kukaa kimya kama ni mtu ambaye hakuwepo hapo. Baada ya watu hao kubishana kwa muda mrefu sana bila kufika mwafaka, alisimama mzee mmoja hivi wa makamo kidogo na kuguna, ambapo watu wote walikaa kimya na akaanza kuongea. Miaka 5 nyuma tuliwahi kuwa na kikao kizito kingine kama hiki, huku tukiwa tunawaza nani ambaye wa kumkabidhi nchi ambaye atalinda maslahi yetu kwa pamoja. Kutokana na mimi kuwa miongoni mwa watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana sisi kuwepo hapa kwenye umoja huu, nikapendekezwa kwamba mwanangu ndiye apewe nchi, kitu ambacho kilikubaliwa na kila mtu. Kisha baada ya hapo mtoto wa kiongozi Kijazo angelikuwa ni rais aliyekuwa anafuata baada ya mwanangu. Lakini hata kama angeanza mtoto wa Kijazo kisha akafuata mwanangu bado ingelikuwa ni sawa tu. Lakini jambo la ajabu ambalo lilitokea, akaamua kumpatia Changudoa nchi, jambo ambalo lilitukera sana na kutuchukiza sana wote, kwa sababu halikuwa kwenye makubaliano, ila tuliamua tu kuheshimu maamuzi yake kama kiongozi wetu ambaye ametutoa mbali sana, baada ya kutuhakikishia kwamba huyo malaya angelikaa pale tu kama kivuli, ila nchi angelikuwa anaiendesha yeye. Lakini jambo la ajabu, hivi tunavyokuwa tunaongea, hata yeye mwenyewe amezuiliwa kwenda Ikulu bila hata sababu. Maana yake ni kwamba hata hii Ikulu kwa sasa hivi hapamuhusu kabisa. Hivyo tunataka kupata majibu ya haraka sana, na tunaamini mpaka umetuita muda huu hapa, basi ulishawaza nini cha kufanya, na ni kwamba ni hatua gani kali ambayo unaichukua dhidi ya jambo hili. Jengo ambalo limelipuka ni jengo ambalo tumewekeza mabilioni yetu ya pesa pale. Ni jengo ambalo tulijenga kwa maumivu makali sana, hata kama wengine share zetu ni ndogo, lakini zinapaswa kuheshimiwa. Sasa ni hatua gani ambayo unaichukua na inaweza kurudisha hasara ambayo imetokeza? Mzee wake ametoa maelekezo ambayo yalipigiwa makelele na kila mtu ambaye alikuwa yuko ndani humo, wengi wakionekana kukubaliana naye. Dennis Kijazo baada ya kumsikiliza mzee huyo ambaye alikuwa ni kama vile anamsubiri amalize kisha naye ndipo aongee, alisimama na kuiwasha sigara yake, kisha akawazunguka watu wote mle ndani akiwa anavuta sigara yake na kurudi kukaa, huku akiwa anatoa kidonge kimoja hivi na kumeza kwa kutumia pombe. Alijikoza kidogo na kufungua kinywa chake. Ni wangapi kati yenu humu ndani ambao wamefika hapa leo kwa juhudi zao? Ndio ilikuwa swali lake la kwenda kwa hao watu, huku akiwa anaendelea kuvuta sigara yake kwa fujo sana. Wote walikuwa hapo kimya tu. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaongea jambo lolote lile, hata wale ambao walikuwa wakichangia kwa uchungu sana. Alicheka kwa sauti mno na kutikisa kichwa chake. Kuna muda natamani bora hata ningelifuga mbwa kuliko kuwa na watu wapumbavu kama nyie kwenye upande wangu. Natamani mngelikuwa mmekufa wote hapo, wapuuzi wakubwa nyie. Nani anastahili kunipigia kelele hapo kati yenu? Nani ambaye ana uchungu na hizi mali kuliko mimi ambaye ndiye nilizipigania pale Ikulu nikiwa kama rais? Niliwakota sehemu tofauti tofauti na kuwapa maisha. Wengine mlikuwa mmekata tamaa kabisa ya kuishi, alafu leo hii mnakuja kuanza kunibwekea mimi eti mna uchungu na mali zenu. Mali zipi hizo? Kwa mtu ambaye hana mpango na mimi na anajisi kwamba anastahili kudai haki yake kwangu, nampa sekunde 30 atoke humu ndani na kuondoka kabla sijabadili maamuzi. Vinginevyo wote mnatakiwa kukaa kimya na kunisikiliza. Sijawaita hapa ili muanze kunitambia mimi jinsi mlivyoumia, bali nimewaita hapa kuwapa maagizo juu ya nini cha kufanya. Baada ya mheshimiwa kuweza kuongea kwa ukali sana, watu wote ambao walikuwa humo ndani walikaa kimya sana, kwa sababu angeweza kufanya maamuzi ya kutisha sana kama kuna mtu ambaye angeendelea kuwa na msimamo wake wa kuweza kumpinga. Baada ya kuona watu wote wamekaa kimya na kuamua kumsikiliza yeye, ndipo akazima sigara yake na kwenda kukaa kwenye kiti chake tena. Kwa sasa hivi watu wote ambao mpo humu ndani Mnataka kusimamisha biashara zenu zote ambazo mnahisi kwamba zina mashaka au kasoro zote zile. Nazungumzia biashara zote ambazo sio halali. Nazungumzia biashara ambazo mnahisi kwamba zinaweza kuwa na athari kwenu kama mkikamatwa. Sijua ni kwa kina kirefu kiasi gani huyu mwanamke alikuwa amefika hapa mpaka ananisaliti. Lazima tu amejipanga vya kutosha, hivyo sitaki kukurupuka kufanya maamuzi kabla ya kujua kwamba ana nani na nani pembeni yake. Lakini nataka kuhakikisha kwamba kama je hana watu wengine miongoni mwetu ambao huenda wanampatia taarifa za kila ambacho tunakuwa tunakifanya. Na baada hapo nitawapa jibu kwamba ni kipi ambacho nimekiamua kukifanya juu yake, ila kwa sasa hivi kila mtu ajifanye kama vile hayupo. Tucheze kama tumekufa, halafu mtasikia ni kipi ambacho kinachoendelea, ila hili jambo litakuwa la muda mfupi sana. Baada hapo litakuwa limeisha na tutajua kwamba tunarudisha vipi hii hasara kubwa ambayo tumeipata. Mnaweza kwenda. Aliamua kufupisha maelezo baada ya kuona kuna malumbano badala ya maelewano, huku kila mtu akionekana kujali zaidi maslahi yake. Hivyo wote walitakiwa kuondoka na kwenda kufanyia kazi maagizo yake, huku akiwa wanasubiri kuona kile ambacho kitafuata baada ya hapo. Baada ya watu hao kuondoka, alitoa simu yake na kumpigia Filipo Tibaigana. Simu hiyo ilimkutia ofisini kwake. Baada ya kupokea simu hiyo, mazungumzo alianza akiwa anamsikiliza kiongozi kwa umakini sana. Najua kwa sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea hapa katikati, kwa sababu hata mimi nilikuwa nipo kwenye hicho kiti cha urais. Kwa sasa hivi lazima tutakuwa tunafanya uchunguzi mkali sana wa kuweza kujua nani yuko upande wake na nani ambaye hayuko kwenye upande wake, ambapo miongoni mwa watu wanaweza kuanza nao hapo ni wewe. Huenda mpaka sasa hivi ameshaanza kukuhisi juu ya wewe kutokuwa mtu wake, na swali la msingi linatakiwa kuwa kama ameshatambua ni kwa nini asitafute mtu mwingine wa kuweza kukaa kwenye nafasi yako. Hivyo kuna mawili, kwamba anakujua wewe uhalisia wako kabisa na anakufanyia uchunguzi ili aweze kujiridhisha. Kwa hiyo ni kipi ambacho unatakiwa kukifanya mheshimiwa? Wewe unatakiwa kuwa mtiifu sana kwake, hata kama atakuwa na mashaka na wewe. Jifanye kwamba uelewi kile ambacho kinachoendelea na hauhusiki na lolote lile. Sasa kama ameshajua, huoni kama anaweza kuniua muda wote ule? Kama amekujua na alitaka kuua, ungesha kufa muda mrefu tu. Yule ni rais, hata kama kuna watu wengi ambao wanamsaliti, bado kuna watu ambao watamtii vile vile. Na kama angetoa amri, basi hakukuwa na namna ya wewe kuweza kuepuka kifo. Kitu cha msingi kwa sasa hivi sio kwamba anakujua au hakujui bado, ila ni kwamba nani ambaye anakuchunguza wewe. Hilo ndio jambo ambalo unatakiwa kuweza kulifanyia kazi haraka sana na kuweza kulidhibiti, kwani inaweza kuja kutuletea shida sana kwa baadaye, na mambo yako mengi sana inabidi uyafanye kwa umakini mkubwa sana. Sawa kiongozi, nimekuelewa. Utanipa ripoti nzima baada ya kila kitu kwenda sawa. Nimekuelewa mkuu. Simu hiyo ilikatwa haraka sana baada ya mazungumzo kuweza kuisha. Asubuhi na mapema, Maxi alikuwa amewahi ofisini ili kwenda kupeleka ripoti kwa mkubwa wake wa kazi ambaye alikuwa ni rais. Tangu jana yake asubuhi alikuwa amepotea, na wakati huo ndio ambao alikuwa anarudi Ikulu. Nipe habari nzuri Maxi. Nimaliza kazi bosi. Safi. Kuna jambo lolote jingine au kuna changamoto yote ile? Ndio bosi, nakusikiliza. Wakati nafika ndani ile eneo, sikukuta watu ambao kila siku waga wanakwenda kupata starehe pale zaidi tu ya walinzi ambao walikuwa wanalinda jengo lile. Hau. Inaonekana kwamba walikuwa wanajua kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuvamia hilo eneo, wakawa wameweka watu kwa ajili ya kuweza kumua au kumkamata. Ndio maana hata kulifunga alifunga kwa usiri mkubwa sana. Kwa hiyo kipi kimetokea? Nimekutana na wanaume 6 ambao nimewaua wote, lakini mlinzi wa getini wakati nikiwa naingia nilipambana naye na kumkata mguu, kisha nikamtaka nipe sababu za kukosekana kwa watu pale, lakini ni mtu ambaye alionekana kunisikitikia sana na kusema kwamba nilikuwa na nafasi ndogo sana ya kutoka pale nikiwa niko salama. Nikashangaa sana. Ndipo akaniambia kwamba walikuwepo wanaume hatari sana ndani ile eneo, kitu ambacho kilikuwa cha kweli, lakini nilimhakikishia kwamba pale hakuna ambaye angetoka akiwa mzima. Na hapo akanipa ripoti ya maisha yake kwamba hakuwa pale kwa kupenda, bali mtu huyo alikuwa pale analazimishwa kufanya hizo kazi za hatari. Nikataka kujua kwa ufupi kwamba shida ni nini. Ndipo akasema kwanza nimwahidi kumlinda mdogo wake asije akauawa, ndipo atakuwa tayari kuniambia sababu ya mambo ambayo alionekana kuyajua sana. Rais akazidisha umakini na kumsogelea mwanaume huyo ili amuelewe vizuri. Baada ya mimi kumwahidi kumsaidia, akawa amenipa majina mawili ya watu ambao wapo karibu sana na Mheshimiwa Dennis Kijazo, ambao ndio kama mkono wake wa kulia.
Mwanaume aliongea akiwa anazidi kumsogelea mheshimiwa, akionyesha kabisa kwamba taarifa hizo hazikutakiwa kufika sehemu nyingine zaidi ya hapo ambapo walikuwepo wao. Nani na nani? Madilu Mpagazi na Msafiri Kigoti ambaye ni gavana wa Benki Kuu. Hawa watu ndio ambao wana ushirika mkubwa sana Dennis Kijazo, na ndio ambao huwaga wanampa kiburi kufanya jambo lote lile akijua kwamba wapo kwa ajili yake. Mheshimiwa alichoka. Hao mmoja alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana ndani ya nchi, lakini mwingine alikuwa ni kiongozi mkuu wa Benki ya Taifa. How? Akauliza akiwa kama bado haamini ukweli juu ya maelezo hayo. Kuna jingine tena mheshimiwa. What? Unamkumbuka Laurent Mande? Unazungumzia gavana ambaye alipoteza maisha? Yupo hai? No. Ndio mheshimiwa. Mtu huyo amenihakikishia kwamba amefichwa kwa taarifa zinavyodai, japo hata yeye mwenyewe hajui ni wapi kwa eneo husika. Umemwamini huyo mtu? Ndio mkuu. Why? Ni komando wa zamani wa nchi. Ameomba mwenyewe kuniambia ukweli kwa sababu hakutaka kufa kama msaliti wa nchi, lakini pia alikuwa anataka kumlinda dada yake, hivyo kama angedanganya alikuwa anajua madhara ambayo yangeweza kufuatia baada ya pale, na ndio maana na alichokuwa ananiambia ni ukweli. Mheshimiwa alikaa kwenye sofa kwanza, maana mambo ambayo alikuwa anaambiwa yalikuwa yanakizidi kichwa chake uwezo, na alikuwa anahisi kabisa kwamba kichwa chake huenda kingepasuka bure wakati huo. Amekwambia ni sababu gani ambayo ilimfanya yeye kufanya hiyo kazi kwa ajili ya kumlinda dada yake? Ndio, Janice Kijazo mara nyingi ni mtu ambaye anatumia udhaifu wa mtu ili kumwendesha. Licha ya mwanaume huyo ambaye jina lake ni Siza kumficha sana ndugu yake na kuamua kumwacha aishi maisha ya upweke kama hakuwa na ndugu, lakini watu hao walikuwa na taarifa kwamba anaye ndugu, ila hawajawahi kabisa kujua kwamba huyo ndugu yake yuko wapi na anafanya nini. Hivyo wakati akiwa anamshawishi kijana huyo kufanya naye kazi, alipewa sharti kwamba kama akikubali kufanya kazi na watu hao basi hawatakuwa na haja ya kuweza kumtafuta mdogo wake aliko, ila kama akigoma basi lazima watamtafuta tu, na anajua kabisa kwamba angempata tu. Hivyo kwa ajili ya kuweza kulinda maisha ya mdogo wake akakubali hiyo kazi. Hata ungelikuwa wewe ungefanya hivyo Maxi? Ndio bosi. Familia ndio kitu bora zaidi hapa duniani, hivyo ukiwa na familia tena ndogo unakuwa tayari kufanya jambo lolote ili kuweza kuilinda. Maneno hayo yalikuwa ni mazito sana na alikuwa amemkumbusha rais mbali sana kipindi kile akiwa na mimba huko Kyela. Huenda naye pia angelikuwa na familia, ila kwa bahati mbaya sana mimba iliharibika, hivyo hakutaka kuendelea kuongelea habari hizo. Kila mtu ni msaliti kwangu. Nifanye nini Maxi? Ni wao wote hao ambao umenitajia? Hapana mheshimiwa. Hawa tunaweza kuwatumia kwa faida nyingi sana hapo baadaye. Are you sure about this Max? Akimaanisha unaweka na ile Maxi? Ndio bosi. Hatutakiwi kukurupuka, tunatakiwa kuwa watulivu sana kwa sababu kukurupuka kwetu tutakuwa tunawapa ushindi wa mezani kirahisi sana. Tunatakiwa kufanya kama tunacheza muziki wao huku tukiwa tunamalizana na mmoja mmoja, na siku ambayo watakuja kushtuka watakuwa wamechelewa sana. Na kutegemea sana katika kufanya kila namna kuhakikisha kwamba tunaenda kuyamaliza mambo haya kabla hajafika sehemu mbaya zaidi hapa. Sawa bosi. Huyu mtu ambaye ulisema kwamba utamlinda mdogo wake, unaweka kweli unataka kufanya jambo hilo? Ndio mheshimiwa. Huyo mwanamke unamfahamu? Hapana, ila amenipa maelekezo yote namna ya kuweza kumpata. Ukimpata utanikutanisha naye. Sawa mheshimiwa. Unaweza kwenda. Hakutaka kuendelea kusikia mambo mengine. Siku hiyo aliamini aliyapata alitosha kabisa, huku akiwa na uhakika kwamba hiyo ndo taarifa pekee ambayo kijana wake alitakiwa kumpatia. Lakini Max alijikohoza tena kidogo na kuinua uso wake kwa mara nyingine. Kuna jambo jingine mheshimiwa. Rais akainua uso wake vizuri na kujiweka kwenye mkao wa kuyapokea mambo mengine. Wakati maliza kazi nahitaji kuondoka lile eneo, kuna watu wengine waliingia ambao walikuwa ni watatu. Unawafahamu? Hapana. Ila hawakuwa pale kwa sababu yangu mimi. Kwa nini? Wanaonekana ni tofauti kabisa kwa kuwatazama tu. Nao ni wauaji hatari sana kwa jinsi macho yalivyokuwa yanaangalia kwa haraka sana, lakini hata wao pia wanaonekanika kwamba walikuwa wameenda pale kuifanya kazi ambayo mimi nilikuwa ninaenda kuifanya. Umewaua? Hapana, muda ulikuwa umeisha kwa sababu wakati naingia pale nilikuwa nimetega bomu, hivyo kama ningeendelea kukaa pale lazima tungekufa wote, hivyo nikatafuta upenyo nikiwa nimekimbia. Wao walibaki ndani? Hapana, hata walifanikiwa kutoka eneo lile salama kabisa, maana baada ya kutoka nilienda kukaa sehemu hivi na kuangalia jengo lile lilikuwa linadondoka, ila wao walikuwa wametoka na kutoweka na gari yao pale. Mheshimiwa Rais alihema kwa nguvu sana huku tabasamu likionekana kwa mbali kwenye uso wake. Mheshimiwa, unawafahamu? Hapana Max, ila asante sana kwa kazi nzuri. Unaweza kwenda, nadhani nikikuhitaji nitakuita tena. Sawa mheshimiwa.
Alijibu na kutoa heshima kwa kiongozi wake kisha akawa ametoka ndani ya ofisi kuu ya rais. Mwanaume wakati anatoka alikutana na Daxi ambaye alikuwa anamshangaa sana mwenzake. Alimvuta na kwenda naye mpaka nje sehemu ambayo haikuwa na kamera na zilikuwa zinawashwa kwa muda tu maalum sehemu hiyo, kwa sababu lilikuwa ni kwa ajili ya kufanyia mawasiliano hasa ya simu kwa wale watu ambao walikuwa wanataka uhuru wa maongezi hasa wanapokuwa wanaongea na wenzi wao. Ulikuwa wapi jana? Kwa nini unauliza swali kama hilo? Kwa sababu mheshimiwa alinipa kazi ya kuweza kukutafuta na kukupeleka kwake, maana jana alikuwa anakuhitaji sana. Majukumu mengine ndio yalikufanya mpaka upotee siku nzima. Mbona wasiwasi sana kuhusu mimi? Unaweza kwenda kumuuliza rais mwenyewe kama unataka kujua kwamba alikuwa amenipa majukumu yapi. Maana una wasiwasi utazani kama kuna kitu ambacho nimekuibia ndugu yangu. Mkurugenzi anakuhitaji na yupo nje ya ikulu na kusubiri. Huu ni muda wa kazi. Unahisi kwamba naweza kutoka sasa hivi? Mimi nitabaki kwenye nafasi yako. Kafanya naye mazungumzo kisha utarudi hapa, maana itakuwa ni hatari sana kwa kazi yako kama akijua umegoma kuwasiliana naye. Max akamwangalia kwa umakini mwenzake huyo, maana alishaambiwa kabisa kwamba awe naye makini sana kwa sababu huyo alikuwa ni nyoka. Mkurugenzi wa shirika la kijasusi alikuwa ametulia kwenye gari yake akiwa anamsubiri kijana wake huyo aweze kufika nje ya ikulu. Mwanaume alikuwa kwenye suti yake taratibu akiwa anaelekea sehemu ambapo ilikuwepo gari hiyo, kisha akaingia ndani. Heshima yako kiongozi. Ulikuwa wapi siku ya jana? Nilikuwa kwenye majukumu ambayo nilipewa na Mheshimiwa Rais. Majukumu yapi? Ni jambo ambalo alihitaji liwe kati yangu mimi na yeye, hivyo siwezi kuambia kiongozi. Leo umeanza kufanya mambo yako ya siri kwa kunizunguka mimi, alafu unaniambia kirahisi sana kwamba hauwezi kunipatia taarifa zako. Hakuna jambo ambalo nakuficha kiongozi, ila hili nafanya kwa ajili ya kiongozi wetu wa nchi. Unajua hilo ni kosa kubwa sana ambalo linaweza kukuletea matatizo makubwa sana. Ndio kiongozi, najua. Kwa hiyo upo tayari kuyabeba matokeo yake? Ndio kiongozi. Mzee huyo alichukia sana, maana kijana wake alionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa tayari kuweza kumpatia taarifa ambazo yeye alikuwa anazitaka kutoka kwake kwa wakati huo. Ni wewe ulilipua lile jengo siku ya jana? Hapana kiongozi, nimeona tu kwenye vyombo vya habari, wala sijui na nani ambaye alikuwa amehusika. Jana umepotea kwenye mzigo kutatanisha. Unarudi jengo hilo limelipuliwa, alafu leo unasema kwamba eti haujui chochote kile kuhusu tukio hilo? Ndio kiongozi. Ni kwa nini rais hajaniita juu ya jambo hilo ambalo limetokea? Hilo ni jambo ambalo lilikuwa linahatarisha amani ya nchi. Hilo ni jambo ambalo linakuwa linapaswa kujibiwa kwa wananchi sasa hivi. Sasa ni kivipi rais asioneshe hata mshtuko juu ya kile ambacho kimefanyika? Tukio limefanyika usiku, mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ile. Huku akiwa amezuia hata jeshi la polisi kutoa taarifa yoyote ile. Na hakuna mtu ambaye amemtafuta akihitaji majibu yote yale. Unaweza ukaniambia kwamba rais ana ajenda gani? Sina ambalo nilifahamu kiongozi. Kwa nafasi yangu sidhani kabisa kama mimi ni mtu ambaye rais anaweza kunishirikisha mambo makubwa sana kama hayo. Ila hiyo ni nafasi yako wewe kuweza kushughulikia mambo kama hayo. Max, are you playing me? Akionyesha unanichezea? No sir. Who are you? Akionyesha kwamba ni nani? You have all my details sir. Akionyesha kwamba taarifa zangu zote unazo mheshimiwa. Mzee huyo akabaki akiwa anamwangalia kwa hasira sana kijana huyo. Kuanzia sasa hivi na kusimamisha kazi mpaka nitakapokupatia taarifa nyingine tena ya wewe kurejeshwa kazini. Akaongea akiwa anamtaka kijana wake atoke haraka sana. Yes sir. Maxi hakutaka kushuka wala kuuliza jambo lolote lile zaidi ya kutoa tu heshima na kushuka ndani ya gari ili kuelekea ndani kulipoti kisha kubeba kila kilicho chake ili aweze kutoka, maana alikuwa amesimamishwa kazi. Kwa nini namwachisha kazi hata hashtuki wala hakuhoji sababu ya msingi ya mimi kumsimamisha kazi? Lazima kuna jambo la hatari sana ambalo linaendelea hapa katikati baina ya huyu bwana mdogo na rais. Hivyo mpango wangu unatakiwa kuanza leo leo bila kupoteza muda. Hili jambo linaelekea pabaya sana na sio muda nisipoangalia naweza kujikuta kwenye nafasi mbaya sana. Maana naona kama ni mchezo wa kuviziana huu. Mkurugenzi huyo alihisi mawazo yake yalikuwa sahihi kabisa, kwani haikuwa kawaida mtu anaachishwa kazi kwa kosa dogo tu kama hilo ambalo hakulifanya makusudi. Alikuwa kwenye majukumu makubwa ya rais na anakubali bila hata kuhoji. Nafsi yake haikubaliana kabisa na hilo jambo. Alitoa simu yake mfukoni na kumpigia Dax. Njoo haraka sana. Mwanaume huyo akawa ametoka haraka sana kwenda mpaka nje ambako mkurugenzi huyu alikuwa amekaa ndani ya gari. Umegundua chochote kile? Ndio kiongozi, niambie. Ni yeye ambaye amelipua lile jengo na kuwaua wale walinzi ambao walikuwa kule ndani. Una uhakika? Ndio kiongozi. Wakati wanafanya mazungumzo, nilikuwa niko mlangoni nikiwasikiliza mazungumzo yao. Yapi? Alikuwa anamuuliza rais kwamba alifanikiwa kufika kule ambako aliwaua watu wote ambao Alikuwa amewakuta, lakini hata yeye mwenyewe alionekana kushangazwa sana, kwani watu wote hawakuwepo zaidi tu ya walinzi. Kwa maelezo yake ni kwamba alikutana na walinzi 6 ambao aliwaua wote na akadondosha jengo hilo, lakini kati ya hao walinzi kuna mlinzi mmoja alimuomba kitu kwa ahadi ya kumpatia siri ambayo alikuwa nazo. Ni kitu gani hicho? Mtu yule alidai kwamba alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa anamtaka Max aweze kumlinda. What? Ndio, na mtu huyo alimuomba hilo kwa kumpa siri ambazo nimeshindwa kabisa kuzisikia, ila yaonekana ni mambo nyeti sana ambayo walikuwa wanazungumza wakati ule, maana ilionekana wakiwa wananong'ona kwa sauti ya chini kiasi kwamba hata kina sauti changu ambacho nilikuwa nimekiweka pale chini kwenye tundu dogo hivi la hewa mlangoni kilishindwa kabisa kunasa. Oh shit, kuna mipango ya siri sana, lazima watakuwa naipanga wapuuzi hawa. Nahitaji hii kazi uifanye haraka sana, tena kwa weledi mkubwa sana. Fuatilia kwa umakini ujue wanaongea nini, kuhusu nani na ni watu gani ambao wako nyuma ya hili, maana huenda tunachelewa kukielewa chungu ambacho kitatumika kuja kutupika si wenyewe. Nimekuelewa mkuu. Kuna kitu kingine ambacho nataka kuniambia? Ndio mkuu, nakusikiliza. Kwenye moja ya kauli zake ambazo sina uhakika nazo, ndio maana sijakwambia moja kwa moja, ila ni kama vile alisema kwamba yule mlinzi ambaye alikuwa ameomba mlinde mdogo wake alimpa taarifa kwamba kuna watu wa karibu sana wa bosi ambao alikuwa anawajua na aliamini kwamba wangemsaidia Maxi, ndipo akampa sharti la kumlinda dadake kwanza. Mbona hukuniambia kuhusu hili? Sina uhakika sana, ila nilichokuwa nimekisikia ilikuwa ni kwa mbali mno, wakati anazidi kusogea mbali sana na mlango, na ndio maana sikutaka kukupa taarifa nusu nusu. Unajua nani na nani? Hapana mheshimiwa. Huyo mtoto anajikuta nani hasa? Dax, usije ukanifelisha katika hili, maana nitakufanyia kitu kibaya sana. Nahitaji ufanye kazi kwa umakini sana na kujua kila ambacho kinaendelea hapa Ikulu kwa huyu kijana Max. Sawa bosi, unaweza kwenda. Mheshimiwa akamaliza maongezi hayo akiwa anamwangalia sana kijana wake huyo, akiwa anaishia. Ishara mbaya sana zilianza kujitokeza mapema, na kilichokuwa kinahitajika ilikuwa ni umakini wa hali ya juu sana, vinginevyo yangewakuta mambo mabaya sana. Aliondoa gari yake kwa kasi sana, akionyesha mwenyewe akaonekanika kabisa kwamba kuna mahali ambako alikuwa na wahi. Wakati huo pia aliona kuna umuhimu wa kumtaarifu Dennis Kijazo juu ya taarifa hizo, ili kama anaweza basi afanye jambo. Brandina. Historia ya maisha ya Brandina inaanza huko ndani ya visiwa vya Ukerewe, sehemu ambako ndiko alizaliwa na alikuwa anaweza kupaita nyumbani. Brandina hakubahatika kuwa na baba zaidi ya mama ambaye alikuwa anauza chakula pembezoni mwa ziwa ili aweze kuyaendesha maisha yake pamoja na mwanae wa pekee ambaye ndiye huyo alikuwa ni Brandina mwenyewe. Brandina licha ya kuzaliwa ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini mama yake mzazi hakuwa Mtanzania kama yeye, bali alikuwa ni raia kutoka ndani ya nchi ya Ethiopia. Mhebeshi huyo ambaye alikuwa mrembo sana wa kuvutia kwa rangi, lakini pia hata umbo lake lilisadiki hilo, alifanikiwa kuingia ndani ya nchi ya Tanzania kupitia shirika la wakimbizi, na baada ya kufika hakuwahi kufikiria kuja kuondoka tena mpaka pale yalipokuja kumkuta mazito ambayo hakuwahi kuyafikiria kabla. Mike Blandina alikuwa ni mwanamke ambaye alizaliwa kwenye familia yenye ukwasi mkubwa sana na pesa, na kumfanya kuishi maisha mazuri sana, kwani ndiye ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee kwenye familia, hali ambayo ilimfanya kupata elimu iliyokuwa bora sana utotoni kwake. Lakini mambo yalikuja kuharibika baada ya wazazi wake kuweza kufariki. Wazazi wake walikufa kwenye ajali ya gari ambayo baadaye zilikuja kusambaa habari kwamba ilikuwa ni ya kutengenezwa na watu ambao walidaiwa kuwa ndugu wa karibu wa mzee huyo ili waweze kurithi mali zake. Tukio hilo lilitokea mtoto wao akiwa yuko shule, na wakati anarudi nyumbani kukutana na msiba huo ambao ulimfanya kuzimia, lakini kuzimia kwake haikuwa sababu ya kukataa ukweli ambao ulikuwa mbele yake. Baada ya msiba kuweza kutokea, ndugu zake walitishia kumuua na kumpa nafasi akimbie na asije kufuatilia mali hizo, maana wasingeweza kumwacha akiwa hai zaidi ya kumuua, huku wakidai kwamba wao ndio walikuwa ndugu halali wa baba yake, hivyo mali zilikuwa zao, na wao kwa mwanzo wake wa kuweza kuishi maisha magumu sana mtaani alikosa msaada. Baada ya maisha yake kuwa magumu sana, aliamua kujiunga na shirika la wakimbizi ambako alikuja kusikia habari nzuri za kuvutia kuhusu nchi ya Tanzania kwa jinsi ilivyo na amani pamoja na ukarimu wa watu wake. Hivyo kupitia shirika hilo akafanikiwa kupata nafasi ya kuweza kuitembelea nchi ya Tanzania ambako aliamini kwamba anaweza kuanza upya maisha yake akiendelea kujifunza lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Baada ya kufika ardhi ya watu wa amani, aliishi kwa muda mrefu na kuizoea hali ya nchi hiyo, huku maisha yake akiwa ya kubangaiza tu, ambapo alijituma sana kufanya kazi, lakini alikuwa anakatishwa ndoto zake kwa kukutana na wanaume mafisi ambao walikuwa wanampa kazi, lakini baadaye wanaanza kumtamani kimapenzi, kitu ambacho hakuwa tayari. Na siku moja alifanikiwa kupata kazi kwenye kampuni moja kubwa sana kuwa kama katibu wa bosi wa kampuni hiyo. Bosi wa kampuni hiyo alionyesha kabisa nia ya kumtaka mwanamke huyo kwa namna alivyokuwa mrembo sana, lakini hakuna kitu ambacho alifanikiwa kukibadilisha kwenye kichwa cha huyo mrembo ambaye mapenzi hayakuwa jambo la muhimu sana kwake, maana alikuwa anajua kile ambacho kilitokea kwenye maisha yake huko nyuma. Hivyo alitakiwa kupigana sana kuhakikisha kwamba anayaweka mazingira kwenye hali ya usawa kwanza kabla ya mambo yote. Sasa siku moja akiwa kwenye dawati lake anabonyeza bonyeza kompyuta yake, alihisi kama vile kuna mtu alikuwa amesimama mbele yake. Tena mtu huyo akaonekanika kusimama kwa muda kidogo. Alishtuka na kujichekesha huku akimkarimu mgeni wake kwa kumkaribisha, maana alionyesha uzembe mkubwa sana kazini. Lakini mwanamume huyo mrefu maji ya kunde ambaye alikuwa mbele yake hakuonesha hasira zaidi ya tabasamu ambalo lilikuwa liko kwenye uso wake huku akiwa ndani ya suti. Mwanamume alijitambulisha kama Elikana na alikuwa hapo kwa ajili ya kuripoti kazini, hivyo alitakiwa kuonana na bosi moja kwa moja. Haikuwa shida kwa mwanamke huyo kumtaka huyo bwana aweze kuandika jina lake kwenye daftari ambalo lilikuwa hapo pamoja na mawasiliano yake ili iwe rahisi kwenye marejeo. Na mwanaume huyo alifanya hivyo, ambapo baada ya muda mfupi akatoka ndani ya ofisi na kuaga, kisha akapotelea kwenye mlango wa gharama sana ambayo ilikuwa iko ofisini pale. Baada ya wakati mrembo huyo akajiandaa kuondoka, aligundua kwamba kuna picha ipo pale chini. Alipojaribu kuangalia ilikuwa ni ya mwanamke wa makamo na nyuma iliandikwa my mom, kisha kukawa na kopi ya upendo. Alitabasamu akiwa anaiangalia picha hiyo ambayo ilizizoa hisia zake na kumpeleka mbali sana miaka hiyo akiwa na mamake mzazi, mpaka akajikuta machozi yanaanza kumtoka. Alichukua namba mwanaume huyo kwa daftari ya marejesho, kisha akawa amempigia simu ili kujua alipo, akimpa maelekezo ya kwamba alikuwa na mzigo wake na kama ingempendeza amwelekeze alipo ili aweze kumpelekea. Na mwanaume huyo hakuwa na shida, alifanya hivyo, na huo ndio ukawa ni mwanzo wa penzi ambalo lilihalalisha kupatikana kwa Brandina. Aliyesema kwamba penzi ni kama kikohozi hakuwahi kukosea. Waungwana hao wawili walianza kukohoa hadharani kabisa kiasi kwamba penzi lao lilikuwa maarufu sana kila sehemu. Kila mtu alijua kuhusu wao na hata kazini kila mtu alilitambua na kuwafurahia sana, isipokuwa mtu mmoja tu ndiye hakufurahia kabisa jambo hilo. Boss wa kampuni hiyo alichukizwa sana kwa sababu mwanamke huyo alikuwa anampa ahadi tu, alafu kirahisi tu anakuja kumfuata mfanyakazi wake na kumkubali tena kutangaza naye hadharani. Ayawe, hakukubaliana na hilo jambo, ukawa ni mwanzo wake wa kumfuata mwanamke huyo na kumtisha. Alimwambia kwamba kama akiendelea kumkataa bosi huyo, basi mwanaume wake angepoteza kazi, lakini pia angeweza kuuawa ili amkose aone namna jinsi inavyouma kumkosa mtu ambaye nafsi inakuwa inamhitaji. Kwa kuogopa kumpoteza mpenzi wake wa maisha, aliamua kukubali kufanya jambo la hatari ambalo alimkubali pia bosi huyo, na ukawa ni mwanzo wa yeye kuwachanganya wanaume wawili, kitu ambacho hakuwahi kufikiria maisha yake yote, ila asili ilimwamlia nini cha kufanya na namna ya kuishi, na hakuwa na namna zaidi tu ya kulipokea hilo kwa mikono miwili. Aliamua kumzawadia mpenzi wake bikira yake, kisha ndipo akaanza kuchepuka, ambapo alikuwa anawachanganya wanaume wawili kwenye nyakati tofauti tofauti. Walipendana sana na Elikana kiasi kwamba waliamua kuambizana ukweli wa maisha yao yote ya nyuma huko, ambapo Elikana alimwambia mwanamke huyo kwamba yeye alikuwa ni mzaliwa wa kanda ya ziwa huko na muda mwingi aliutumia ndani ya taifa la Ujerumani kuweza kusoma, ila kwa bahati mbaya sana akiwa huko familia yake ilipata ajali kwenye meli wakiwa wanasafiri wote kwenda kwenye mapumziko, hali ambayo ilifanya kubaki peke yake bila mtu wa kumwangalia. Na baada ya kumpata mwanamke huyo alihisi kwamba amepata familia. Maneno yalimuuma sana mwanamke na kujisiatia kubwa sana kwa mwanaume huyo, kwani kumsaliti aliona kabisa kwamba hamtendei haki, hivyo aliamua kumwambia ukweli kuhusu yeye na bosi, kitu ambacho alihisi kingeweza kusaidia bila kujua kwamba alikuwa anatengeneza majonzi mengine kwenye maisha yake. Mwanaume akachukia sana baada ya kutambua kwamba bosi wake anaitumia nafasi yake kuweza kumvua nguo mwanamke ambaye alimpenda sana na kumheshimu kama mke wake ajaye. Kama ilivyo kawaida ya watu wa kanda ya ziwa bwana, hawakuwa wakitaka kufanyiwa dharau za kitoto kama hizo. Hivi mwanaume alibeba panga ili akamkatekate bosi wake kwenye ofisi yake, lakini kwa bahati mbaya sana wakati anafika kwenye ofisi hiyo bosi wake alimwahi na bastola na kumpiga risasi, hali ambayo ilimfanya mwanamke huyo kushtuka sana, maana dawati lake halikuwa mbali na ofisi hiyo, hivyo alikimbilia humo ndani kuweza kujua nini kilikuwa kimetokea, lakini baada ya kufika alichoka kwa kile ambacho alikiona. Mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana na kumuona kama mumewe alikuwa amelala chini kwenye dimbwi la damu, nafsi ikiwa imeuacha mwili. Alilia sana na kuhisi alifanya ujinga sana kuweza kumwambia ukweli, bora jambo hilo angelimaliza kwa namna nyingine, ila kwa bahati mbaya sana majuto yaligeuka kuwa mjukuu kwake, maana hakuwa na kitu cha kuweza kukibadilisha kwa wakati huo. Mwanamke huyo akiwa kwenye hasira alimuona bosi wake huyo akiwa anacheka kwa furaha sana, akijinadi kwamba ilikuwa ni nafasi yao kuweza kuyafurahia mapenzi, ila mwanamke huyo aliahidi kwamba ni lazima angehakikisha kwamba anamfunga. Aliifikisha kesi mahakamani, lakini hakuna aliyemsikiliza. Watu wenye pesa bwana walikuwa wameiweka mahakama kwenye mifuko yao. Walidanganya kwamba mwanaume huyo alikuwa ni kibaka tu ambaye alitaka kumuua bosi wake baada ya kufukuzwa kazi kwa tabia zake mbaya zisizovumilika ambazo alionywa mara kadhaa na hakusikia. Hivyo bosi huyo akamuua, alikuwa anajilinda tu mwenyewe. Mwanamke huyo aliumia sana na kuapa kwamba angelipa kisasi, hivyo akamkubali bosi wake na kudai kwamba ameshamsahau mwanaume wake, kitu ambacho kilimpa bosi huyo kiburi na furaha kubwa sana, lakini hakujua mwenzake alikuwa na lengo gani. Siku moja bwana, wakiwa kitandani wanafurahia mapenzi, alimtaka bosi wake huyo afumbe macho, kuna zawadi alitaka kumpatia. Na bila kuwaza alifanya hivyo bila kujua lengo la mwanamke huyo. Mrembo huyo alichomoa kisu kikali sana chini ya kitanda na kukilengesha sehemu ya moyo wa mwanaume huyo, na wakati anamwambia kwamba afumbue macho, alikizamisha kisu hicho sehemu ambapo mwanaume huyo hakuchukua muda mrefu akawa amepoteza maisha, na huo ukawa ni mwanzo wake wa kutafutwa sana na ndugu wa bosi huyo, wakidai kwamba kama wangemkamata mwanamke huyo basi wangemfanyia kitu kibaya sana, na ndio ukawa mwanzo wake wa kuishi mafichoni. Kwenye kujihami na kesi hiyo, mwanamke huyo alianza kuishi kwa kujificha sana, lakini kwa bahati mbaya sana ndugu wa bosi wake wa kiume waliweza kumpata. Baada ya kumpata hawakumpeleka polisi, bali walienda kumfungia sehemu na kuanza kumbaka. Walikuwa wanambaka zamu kwa zamu kulingana na namna jinsi ambavyo mwanamke alikuwa mrembo sana, hali ambayo ilimwacha kwenye sonona kubwa mno mwanamke huyo. Wakati anapitia mambo yote hayo, hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba alikuwa mjamzito. Alikuwa na mimba ambayo ilikuwa ni ya mwanaume wake aliyempenda sana. Baada ya kufanyiwa ukatili kwa siku kadhaa, mwanamke huyo alifanikiwa kutoroka, na baada ya kufanikisha hilo, alihitaji kwenda sehemu ambayo hakuna mtu alikuwa anamfahamu. Alihitaji kwenda mbali sana kujificha, kwani nchi ambayo aliahidiwa kwamba ilikuwa na utajiri mkubwa sana wa amani ndio ambayo ilikuwa ikimwadhibu sana kwa wakati huo. Akiwa na mwanaume wake ambaye alikuwa anatokea kanda ya ziwa, aliwahi kuzisikia hadithi nyingi sana mbaya na za kuvutia kuhusu huko. Aliwahi kusikia namna jinsi watu wanavyoendesha maisha, lakini pia jinsi watu wanavyoishi kwa kuzitumia nguvu zao. Kati ya hadithi zote ambazo alikuwa amezisikia, hadithi za kisiwa cha Ukerewe ndio ambayo ilimvutia zaidi, hivyo akaona sehemu ambayo itakayomfaa sana yeye kuweza kuanzisha makazi yake upya ni huko. Ndio ukawa ni mwanzo wake wa kwenda kukaa huko kwa mara ya kwanza kabisa kwenye maisha yake. Alifika huko akiwa hajui kwamba angeenda kufanya nini. Alianza kufanya kazi ya kukaanga samaki na kuuza chakula, huku uzuri wake ndio ukiwa ni dhamana yake kubwa sana ya kupata mtaji kutoka wanaume wafisi ambao walikuwa wanavua samaki. Baadaye alibahatika kufungua kimgawa chake kidogo, na kupita muda sana akawa amejifungua mtoto wa kike ambaye jina lake alimuita Brandina, na baba yake jina lake alikuwa anaitwa Elikana, hivyo akaamua kumpatia jina halisi kabisa la baba yake. Maisha kwake hayakuwa mazuri sana wala mabaya sana, lakini alimshukuru Mungu kwani alifanikiwa kumlea vizuri mwanaye huyo mpaka binti yake huyo alipokuwa ameanza kujitambua, wote wakiwa wanasaidiana kazi ya mgawa pale pale ambapo mwanaye angetoka shule ambayo alikuwa anasoma. Mwanamama huyo bwana alianza kuumwa na hali yake haikuwa nzuri kwa sababu kasi ya ugonjwa ambao alikuwa nao ulionekana kuwa na nguvu kuzidi tumaini ambalo alikuwa nalo. Na kuchukua siku nyingi sana akawa amepoteza maisha huku akiwa amemwachia mwanae diary yake ambayo ilikuwa na taarifa zote za maisha yake. Taarifa zilikuwa zinaelezea uhalisia wa maisha ambayo mama yake aliyaishi, maisha ambayo alikutana nayo wakati anaendelea na kuishi, kwani lakini vitu vya kutisha ambavyo alifanyiwa akiwa anaishi mpaka siku anakufa. Brandina akadondosha chozi kwa huruma kubwa sana kwa sababu alihisi kwamba mama yake alikufa tu hivi hivi, lakini aligundua kwamba mama yake alikufa kwa homa ya ini, homa ambayo aliandika kwamba aliambukizwa na wale watu ambao walikuwa wamembaka, ambao walikuwa ni ndugu wa yule bosi wake. Mama yake alimsisitiza mwanae kwamba babake mzazi aliuliwa na wanafamilia hao. Mama yake alimkumbusha kwamba hiyo ndo familia ambayo ilimfanya yeye aishi maisha magumu sana, kwani kama sio hao basi angezaliwa kwenye maisha ambayo yalikuwa ni mazuri. Lakini alimtaka mwanae asije kusahau kwamba wanafamilia hao ndio ambao walifanya mama yake mzazi kuweza kupoteza maisha. Hivyo ilikuwa ni jukumu lake na uamuzi wake kama alikuwa anahitaji kuwasamehe au asiwasamehe. Brandina wakati anaisoma hiyo diary alikuwa ni binti ambaye alikuwa anakuwa kwa kasi sana, binti ambaye aliichukua sura na rangi ya mama yake ambayo ilimfanya kuwa ni mwanamke mrembo sana zaidi hata mamake mzazi. Uzuri wake ulifanya akawa ni kivutio kikubwa sana kwa watu ambao walikuwa wanaenda kisiwani hapo. Urembo wake ulikuwa ni habari ambayo ilikuwa imeenea mithili ya upepo uvumao kwa kasi kweli kweli. Mgahawa wake ambao aliachiwa na mama yake ulizidi kupata wateja wengi kila siku, huku kila mtu akiwa anatamani sana kuweza kuhudumiwa na mwanamke huyo ambaye alikuwa akitabasamu tu. Watu wengi walikuwa wanafurahia sana kuwa karibu naye. Bana we, licha ya kuwa kwenye hali ambayo ilifanya biashara yake kuweza kukua kila siku, tangu alipokuwa ameisoma dali mama yake, moyoni mwake alishindwa kabisa kupata amani. Alishindwa kabisa kufanya maamuzi ya kuweza kuwasamehe watu wale ambao walimletea maumivu makali sana namna hiyo. Hivyo alijikuta akiwa anapatwa na kasi kubwa sana ya kisasi ndani yake. Alitamani kuweza kuwaadhibu watu hao kwa namna jinsi ambavyo angeona kwamba ingemfaa yeye ili wazazi wake waweze kupumzika kwa amani. Sasa angeweza vipi kuwalipizia watu hao ambao kwanza alisikia kwamba walikuwa wanaishi ndani ya jiji la Dar es Salaam ambako hakuwahi kufika? Kichwani mwake alikuwa na wazo moja tu peke yake ambalo aliona ndio itakuwa nafasi yake ya kuweza kukamilisha hilo swala. Wazo hilo lilikuwa ni kuweza kutumia urembo wake. Aliamini kwamba uzuri wake ungempatia kila alichokuwa anakihitaji kwenye maisha yake, lakini alikuwa ni miongoni mwa wale wanawake wachache sana ambao walikuwa wanaamini kwamba nguvu ya mwanamke inapatikana katikati ya mapaja yake. Akiwa anaendelea na biashara yake, alimtafuta mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kungwi maarufu na mkubwa sana, ambaye hakuna mwanafunzi wake hata mmoja aliwahi kuachika kwenye ndoa baada ya kupata mafunzo kwake. Alikuwa anahitaji mwanamke huyo amfundishe namna nzuri ya kuweza kumkamata mwanaume yote yule. Alihitaji kuwa gwiji wa mapenzi. Alihitaji kuishika akili ya mwanaume yote yule kupitia zawadi ambayo ilikuwa katikati ya miguu yake. Ukawa mwanzo wake mzuri wa kujifunza kuhusu mapenzi. Alijifunza kwa bidii sana kwa sababu hakuna kitu ambacho alikuwa anakijua kuhusu mapenzi, na siku ya mwisho iliyokuwa inautimiza mwezi wa 6 tangu aanze kufundishwa, alipewa mwanaume ambaye alikuwa kijana wa kungwi huyo kwa ajili ya kuweza kumfundisha mwanaume huyo kwa vitendo zaidi. Hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kabisa kujihusisha na mapenzi. Hakuyafaidi sana, ila hakujutia, kwani mwanaume huyo alikuwa ni fundi haswa na ilibaki kidogo tu aweze kumpenda, ila moyo wake ulimuonya kwamba alikuwa anafanya hayo kwa ajili ya kazi maalum na sio kumpenda mtu. Mazoezi yakaenda kwa wiki nzima mpaka pale alipofanikiwa kuiva kwa vitendo kabisa. Sasa akawa anawaza sehemu ambayo anatakiwa kuanza kutimiza lile takwa lake ambalo alikuwa analitaka. Ilikuwa ni siku ambayo ilidaiwa kwamba mkuu wa mkoa wa jiji la Mwanza alikuwa anatembelea kwenye kisiwa hicho akiwa na waziri wa uvuvi. Hivyo alifanya maandalizi makubwa sana kwenye mgahawa wake akiwa na imani kwamba kwa sababu huo ndio ulikuwa mgahawa maarufu zaidi ndani ya sehemu hiyo, basi lazima wageni hao wangelifika hapo, na hakutaka kufanya kosa lolote lile juu ya jambo hilo kwa sababu aliamini kwamba safari yake ya kulipa kisasi ilikuwa inaanzia siku hiyo. Mchana wa jua kali, viongozi hao walipita ndani ya eneo hilo, na kwa sababu wanasiasa Walikuwa wanapenda sana mambo ya picha ili kuwadanganya raia wajinga jinsi wanavyowajali raia wao. Baada ya kufika kwenye mgao walianza kufanya hivyo na kumwaga sifa, huku wakiwa wanasisitiza vijana kupiga kazi, maana binti mdogo kama huyo alikuwa na biashara ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Blandina alikuwa amevaa nguo za kuvutia sana na hesabu zake zilikuwa kwa mkuu wa mkoa ambaye jina lake alifahamika kama Filipo Tibaigana, kwa sababu mwanamume huyo alizipata sifa zake kwa namna jinsi alivyokuwa anapenda wanawake hususan mabinti warembo. Hivyo akaamini kwamba akifanikiwa kumtia kwenye mkono wake huyo basi itakuwa ni hatua kubwa sana kwa upande wake. Baada ya kumaliza shughuli zake zote ambazo zilikuwa zimewapeleka huko, kiongozi huyo alifanikiwa kuyapata mawasiliano ya mwanamke huyo ambaye naye alionekanika kumuhitaji sana. Kwa urembo ambao alikuwa nao Blandina, kiongozi huyo nafikiri alijiwekea wadhili kwamba kama angemkosa mwanamke huyo basi hakuwa na maana yoyote ile ya kuwa hai au kuendelea kuishi, ni bora angekufa tu. Famasiara nini? Msikilizaji, ngoja kwanza tunaweka kituo hapa katika sehemu hii hapa, au sijui tuongeze kidogo. Mbona tamu sana msikilizaji? Hebu tuongeze kidogo eti. Tuone aliishia wapi. Kumbuka huyu Philip Tibaigana ndo ambaye ni mkuu wa usalama sasa hivi. Alafu Blandina naye muongelea ndo mlinzi wa rais. Kwa story ni kwamba nataka tujue Blandina alifikaje mpaka kuwa mlinzi wa rais. Lakini katika moyo wake amebeba kitu gani? Sawa eh? Na yuko upande gani? Wa mkuu wa usalama au upande wa rais? Ngoja tucheke msikilizaji. Unaambiwa ulikuwa ni mwanzo mzuri wa hadithi ya mapenzi ya uongo kati ya watu wao wawili ambao penzi lao lilishamili sana mpaka siku moja ambapo Blandina aliamua kumuomba kiongozi huyo kama anaweza amsaidie kumuingiza ndani ya jeshi. Haikuwa kazi sana kwa sababu kabla ya kuwa mkuu wa mkoa aliwahi kuwa ni luteni wa jeshi, na ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya Blandina kutaka kuwa naye karibu kwa sababu alikuwa ameipitia historia ya mtu huyo. Penzi ambalo alikuwa anampatia kiongozi huyo lilimfanya asiwe na chaguo jingine zaidi ya kukubali kila kitu ambacho mwanamke huyo alikuwa anakitaka. Japo alitamani sana kuweza kujua sababu ya mwanamke huyo kutaka kwenda jeshi, lakini jibu alilopewa ni kwamba aliacha shule baada ya mamake kufariki na alikuwa anapenda sana jeshi. Hivyo nafasi hiyo aliona kama ilikuwa ni ya dhahabu sana kwake. Basi akapata nafasi kiwepesi sana na kuingia huko. Safari yake ilikuwa ni nzuri, hususani baada ya Philip Tibaigana kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Blandina alizidi kupata nafasi kubwa sana huku akiwa kama mwanamke rasmi wa Philip Tibaigana, na baada ya muda mrefu kupita Philip Tibaigana akafanikiwa kuipata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa shirika la kijasusi la nchi ya Tanzania. Baada ya kuingia hapo akafanikiwa kumchukua mrembo Blandina ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wanajeshi hodari sana na kumfanya kuwa jasusi ndani ya shirika lake ili awe naye karibu zaidi. Blandina baada ya kuona kwamba alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye maisha yake na mali alikuwa nazo, aliamua kuweka wazi ukweli wake kwa Philip Tibaigana kwamba alifanya yale yote kwenye maisha yake ili kuweza kulipa kisasi kwa watu ambao walimuulia wazazi wake. Alihitaji kuifuta ile familia kwenye uso wa dunia, waungane na wazazi wake ambao aliamini kwamba walionewa na hawakustahili kabisa kuuawa bali kuishi. Mambo hayo yalimshtua sana mkurugenzi, kwani ilikuwa ni jambo geni sana kwake, lakini kwa mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa mrembo huyo alimpa nafasi ya kufanya hilo tukio kwa msaada wa majasusi wengine, na kisha angefuta ushahidi wote kwa sababu swala la usalama wa taifa lilikuwa liko chini yake. Mpango wa Blandina ulitimia kirahisi sana kwa sababu ya kutumia fahali iliyopo katikati ya mapaja yake, kama alivyokuwa naamini kwamba hapo ndipo ilipo nguvu ya kufanya jambo lolote duniani. Hata akitaka kuendesha ulimwengu, basi akiitumia sehemu hiyo vizuri kwake inakuwa ni kazi nyepesi sana. Umeona msikilizaji, hebu tuishie hapo nisije nikanogewa zaidi msikilizaji. Tuweke nukta hapo na usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Familia iliyokuwa imeifuta ni ipi na kwa nini tunaipata historia ya Blandina? Na kama alifanikisha kisasi cha kulipa kisasi vipi, alikuwaje kwaje mpaka kuwa mlinzi wa rais, na baada ya kuwa mlinzi wa rais anachukua upande gani? Kumbuka huyu Filipo Tibaigana yeye yuko upande wa rais mstaafu, lakini Blandina anamlinda rais wa sasa na anaonekana kuwa mtiifu sana kwa rais wa sasa kwa sababu yeye ndiye aliagizwa kwenda kuwachukua kina Matana kule walikuwa wanatoa taarifa za rais kuwa changudoa hapo zamani, lakini akaenda kuwaleta kwa kuonyesha kwamba ni mtiifu kwa rais. Ilikuwaje ikawaje, tutajua kama yuko upande gani baada ya hapo. Mimi director wewe ni mtunzi ni Fabian Babuya, Simulizi Mix ndo waandaji wa simulizi tamu kweli kweli. Ndani ya S Mix Up sehemu ya 7 ipo sasa hivi, unaipata pale na unaendelea kula burudani ya kufa mtu.
Kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya 7 kwa burudani zaidi.